Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limewakamata wahamiaji haramu 25 wanaodaiwa kuwa ni raia kutoka nchini Ethiopia wakiwa wamehifadhiwa kwenye nyumba ya raia hapa nchini eneo la Uyole katika jiji la Mbeya. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi amesema kuwa wahamiaji hao walikamatwa Februari 25 majira ya saa 3 usiku baada ya taarifa za raia wema kulifikia jeshi hilo. Amesema uzalendo wa aina hiyo wa kutoa taarifa za matukio ndio unaosaidia kufichua maovu na vita dhidi ya vitendo vya uhalifu hapa nchini.
Kwa sisi Watanzania. Kama Watanzania tukaelewa kwamba tukaelewa au tuko na ile spirit ya uzalendo, nina imani hawa wasingeweza kufika mpaka hapa. Na ukiangalia wale ni wageni wametoka kaskazini mwa nchi yetu, lakini kote huko wamepita na watu wanaowasaidia. Naweza kusema possible ni sisi wenyewe Watanzania.
Baadhi ya wananchi wamekuwa na tamaa. Mathalan anapopata mtu ambaye si mkazi au si raia wa nchi hii, mara nyingi wengi wamekuwa hawatoi ushirikiano na jeshi la polisi.
Uzalendo, yani ule uzalendo unapelekea mtu kuona kwamba huyu mtu niliyemuona si raia wa Tanzania, labda nitoe taarifa sehemu husika.
Ushauri wangu kwa vyombo husika ni kwamba wahakikishe wanaimarisha ulinzi kweli kweli, kwa sababu wahamiaji haramu ni hatari. Saa hizi nchi yetu inaingia kwenye mambo mengi, tumesikia kule Tanga watu wanakufa.
Kabla ya tukio hilo, Februari 24 mwaka huu, jeshi la polisi mkoani Mbeya liliwakamata wahamiaji haramu 39 kutoka nchini Ethiopia wakiwa katika kata ya Chitete wilayani Ileje, ambapo wote wanadaiwa kuwa walikuwa wakielekea nchini Afrika Kusini.